Karibu kupitia YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo tunakuletea madhara 10 ya uvutaji wa shisha. Watumiaji wa kilevi cha shisha wako katika hatari kubwa ya kuugua maradhi ikiwemo saratani na kuathirika katika mfumo wa hewa. Wataalamu wa afya wameonya kwamba ulevi huo ambao kwa sasa umeshika kasi na kuteka watu wengi hasa vijana, una hatari kubwa kuliko uvutaji wa sigara. Inasadikika watu wengi hususan vijana hivi sasa wameibukia katika uvutaji huo wakiamini hiyo ndiyo mbadala wa sigara kwa kudhani kuwa haina madhara. Shisha haiwezi kuwa mbadala wa sigara kwa kudhani kuwa mtu hawezi kupata saratani na magonjwa mengine. Hii ni hatari zaidi. Ulevi huo hutengenezwa kwa kutumia chombo maalum chenye bomba la kutolea moshi ambacho huwekewa tumbaku, maji moto, huku ikiaminika mvuke husaidia kuchuja nguvu ya tumbaku inayoathiri mwili. Kwa mujibu wa taarifa za Shirika la Afya Duniani WHO, mkupuo mmoja wa shisha una kemikali hai 4800 na kwamba kemikali hizo husababisha saratani ya mapafu, maradhi ya moyo na matatizo katika mfumo wa hewa. Taarifa hizo za WHO zinaeleza kwamba kiasi cha uvutaji wa shisha kwa saa moja ni sawa na kuvuta sigara kati ya 100 na 200. Hii ni kutokana na kwamba mvutaji wa sigara hupata mikupuo kati ya 8 na 12 ambayo huingiza lita 0.5 hadi 0.6 za moshi. Lakini kwa upande wa shisha, taarifa hizo za wataalamu zinaonyesha anaweza kuvuta mara 200, kiasi ambacho huingiza kati ya lita 0.15 hadi 1 ya moshi. Madhara kamili ya shisha yakoje? Namba moja kabisa ni kansa. Licha ya kupita ndani ya maji, moshi wa shisha huwa na kiwango kikubwa cha carbon monoxide na nicotine ambazo humfanya mvutaji awe kwenye hatari kubwa ya kupata tatizo la kansa ya koo ama mapafu. Lakini tatizo la pili ni matatizo ya moyo. Moshi wa tumbaku husababisha mishipa ya damu ya artery kuziba. Matokeo yake moyo hushindwa kufanya kazi kwa ufanisi wake. Na tatu, uharibu fizi. Hii kutokana na kuongezeka kwa kiasi cha sumu ya nicotine kwenye damu na fizi. Matokeo yake ni kuharibika kwa fizi na kupata matatizo ya meno. Lakini nne ni fungus na kifua kikuu, yani TB. Kutokana na kutosafishwa vizuri kwa bomba za kuvutia shisha, hasa kutokana na wengi kujali kipato kuliko afya za watu, mtumiaji hujiweka kwenye hatari kubwa ya kupata magonjwa ya kuambukizwa kama fungus au hata vidonda hivi vya tumbo kwa kuvuta kimelea cha inaitwa Helicobacter. Lakini tano, kuzaa njiti, mtoto mwenye uzito mdogo kwa wamama. Hii ni kwa wanawake wanaotumia shisha wakiwa wajawazito. Pia mtoto huyo ni rahisi kuwa na magonjwa yanayohusiana na upumuaji. Lakini tatizo jingine la sita ni nicotine addiction. Hii ni hali ya kuwa mtumwa wa sumu ya nicotine. Mtumiaji wa shisha huvuta kiwango sawa cha nicotine kwa mvutaji wa sigara, hiyo husababisha sumu hii hatari kuingia kwenye damu yake. Matokeo yake hataweza kuishi bila kutumia shisha au sigara. Lakini kupoteza uwezo wa kujamiiana. Utafiti unaonyesha kuwa wanawake wanaotumia shisha hupoteza hamu ya kujamiiana kwa kiasi kikubwa. Hali ni mbaya zaidi kwa wanaume, kwani huchangia kwa kiasi kikubwa upungufu pia wa nguvu za kiume. Nane, kuchakaa kwa ngozi. Kama ilivyo kwa watumiaji wa sigara, matumizi ya shisha huchangia kwa kiasi kikubwa katika uharibifu wa ngozi. Mtumiaji wa muda mrefu wa shisha huzeeka haraka zaidi ya asiyetumia. Lakini tisa, inaitwa asthma na allergy zingine.
Uvutaji wa shisha huharibu utando laini uliopo kwenye njia za pua na koo. Uharibifu huu unaweza kusababisha matatizo ya allergy na asthma. 10 na mwisho, kwa kuwa haina ladha kama ya sigara, watu wengi hasa vijana huona shisha ni mbadala mzuri wa sigara, bangi na madawa mengine ya kulevya, wakihisi haina madhara, kumbe wanajiangamiza wenyewe. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia kuhusu habari zetu. Haya na mengine mengi uendelee kujifunza.